Mtangazaji wa kituo cha CNN ambaye anatambulika kama Richard Request ameingia kwenye headlines baada tu ya kutangaza kwamba anaolewa. Sasa hii imekuwa ni habari kubwa sana sasa hivi duniani na watu wengi wanaizungumza na vyombo vingi vinaandika. BBC Swahili vile vile wameweza kuandika habari hii, habari ambayo by the way imegonga, naweza kusema vichwa vya habari, umeona, kwa sababu baadhi ya watazamaji wengi ambao walikuwa wanamfuatilia jamaa huyu kwa sababu alikuwa anawahabarisha, hawakutegemea kama jamaa anajihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, na mpaka alivyofikia stage ya kutangaza kuolewa, unaweza ukaona pengine hii imewachafua watu kiasi gani ama watu imewashangaza kiasi gani.
Vichwa vya habari vizito. Da. Ya jinsia moja. Da. Unajua kwanza nimeangalia umri wake. Ni mtu wa makamu sana, sio mtu mdogo.
Yeah.
Sio kijana. Picha linaanza hapo, ni mtu wa makamu na baadhi wamempongeza kwamba ni tukio zuri kuolewa nini, ila mashabiki zake sasa na watazamaji wa hichi kituo wengi wameshtushwa. Ni mtu ambaye muda mrefu anawahabarisha na hawakuwahi kuwaza pengine inawezekana jamaa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ni mara ya kwanza. Ni sawa na mtu labda mshikaji wako nyumbani, rafiki yako mtaani, mnapiga story na hujawahi kusikia kama jamaa anafanya mapenzi ya jinsia moja, afu kesho naambiwa jamaa anaolewa, afu ni mwanaume, lazima ushtuke kidogo. So watu wengi wameshtuka mwanangu.
I say. Hii bwana, hii habari mimi mwenyewe imenikata kwanza kusikia.
Zama
Unajua kuna vitu vingine unasoma lakini vinakuwa vina ukakasi kidogo. Wanasema ukistaajabu ya Musa basi utaona Firauni.
utaona Firauni.
Ndo haya tunayoyaona sasa hivi. By the way, dunia inakoelekea I don't know, ila kwa hapa tulipofikia ni pabaya sana, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kawaida mtu anatangaza tu anaolewa.
So
Tumeona Bob nani ule Bobrisky Nigeria, alafu ndo nimeshangaa kuona like now Afrika nao kuna baadhi ya Afrika tumeingia mpaka huku, maskini ya Mungu.
Bobrisky. Sasa jua cha ajabu ni nini? Huyu Richard ukimwangalia ni ngumu kumjua. Yaani mtu ambaye alikuwa ni ngumu kumtambua.
Ya jamaa na sura ya kiume, yani
Yaani hivyo yani anavaa suti nini? Yaani mtu fulani so ana mambo yale ya hivyo, yani ukimwangalia ufahamu labda huyu ni mtu wa watu. Yaani huwezi kumjua kama ni mtu wa watu. Lakini sasa da imekuwa ni ametangaza na muda si mrefu anatiwa ndoa.
I say hii mbaya sana hii.
Anakuwa mke wa mtu bwana Richard.
Hii mbaya sana sana, mtu mzima kama huyu afu anaonekana yani mtu mzima fulani hivi ana sura ya gentleman kabisa, unaolewa.
Mtihani huo. Lakini wamempongeza. Amepongezwa kwa hatua hii.
I say hai mbaya sana bwana, mbaya sana.
Unaizungumziaje hiyo? Ya kupongezwa?
Kuna mtu ana comment anasema, huyu ni Nyalandu nadhani ndugu akina Nyalandu, anasema ningekuwa naishi Ulaya ningerudi Afrika faster. Kuna siku hilo bara Mungu ataliangamiza. Ni kweli Afrika kuna mambo ya ajabu, lakini sio hili la mabeberu kuoana kila siku mbele. Mpaka BBC wenyewe wameweza kumjibu kwenye hiyo, wamempongeza kutokana na comment yake.
Yeah.
Yeah.
Ila kuna kundi la watu wamempongeza huko Marekani.
Sasa unajua kuna watu ambao hao nchi zingine hizo kama Ulaya na wapi sheria zao zinawaruhusu, wana uhuru wa kufanya hivyo.
Inaruhusu kwamba ni haki, kila mtu ni haki za kibinadamu.
So ndio maana wamempongeza, umeona. Sasa I say.
Ni haki za kibinadamu, lakini imekuwa ni habari ya kushtusha sana kwa sababu mtu ambaye ulikuwa humtegemei. Yaani ni mtu ambaye ulikuwa uwazi kabisa kama Richard atafikia hatua hiyo.
Sasa kuna huyu dada anasema da, yani wanaolewa wanaume tu. Da, na sisi itakuwaje?
Hapo sasa kwamba ndoa zimekuwa ngumu kwa wadada. Wabwanga ndio wanatiwa ndoa huko.
I say.
Inakuwaje? Si mtihani huo.
Hii mbaya sana hii.
Sasa da, ila kiukweli inavyoonekana ni tabia ambayo pengine alikuwa akifanya tangu zamani. Yaani ni mchezo wake. Mbona anasema tu hakupenda kuexpose kwa watu ili kumfahamu kama yeye si mwanaume kamili. Lakini kwa hili la kuolewa basi ameamua kuweka wazi kila mtu aelewe kwamba jamaa ni mtu wa watu.
Yeah, sasa habari hii by the way BBC wenyewe wameweza kuipost, BBC Swahili, na wamekuwa inaonekana hata wenyewe imewagusa sana kwa sababu wanajibu baadhi ya comments za watu ambazo hizi ni comments ambazo pengine zimeonekana kukemea vitendo hivyo.
BBC Swahili ya.
Kwa mfano huyu hapa ameandikwa, haiya da, hivi mnyama ambaye hana elimu anashinda mwanadamu mwenye utashi? Akaweka emoji fulani ya kuuliza, anastaajabu. BBC nao wameweza kumjibu na kama hawaelewi nini kinaendelea.
Ya, ni kweli kwa sababu unakuta kama kweli mnyama hana elimu wala utashi hana, lakini ni ngumu kufanya kitu kama hicho. So unaona kabisa inakuwa ni hatari. Vipi mzee?
Sasa bwana, kuna mtu ananionyesha hapa hii account ya huyu jamaa anaitwa Questini, umeona, ndio jina ambalo anatumia Instagram. Anasema I asked and he said yes.
Bwana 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 bwana.
Umeona hiyo kidume bwana, kwamba alimuuliza like, unajua zile kumwomba mtu unavyoenda kumuoa mtoto wa kike, will you marry me?
Kidume huyo. Will you marry me?
Jamaa anasema yes. Ba.
Mungu ashuke.
Naona Chris amechoka sana ndugu yangu.
Hii mwanangu mbaya sana. Dafu jamaa huyu ese. Sasa hebu muangalie maskini ya Mungu huyu jamaa.
Ndio hivyo, ndio maisha ambayo amechagua. Unajua kiukweli ukija kiimani zaidi inasikitisha sana.
Hii ni hatari. Hii ni hatari.
Japo kwa maisha ya kawaida kwa wenzetu
Sasa muona sasa mashabiki wameanza kumshambulia. Anasema hivi, I'm one of your big fan in Korea. Umeelewa? Hope you say big congrats and please keep going on your work. QMB made me to become energetic journalist.
Yeah.
Sasa muona haya ni majitu ambayo yanaenda kumpongeza tena.
Yeah, ni kweli. Unajua shida iko wapi? Ni kwamba watu walishamchukulia katika picha ya kwamba ni mtu kamili.
Huyu anampongeza. Anampongeza hapa.
Ah.
Anampongeza. Sasa imagine hawa ni Mkorea huyu anaenda kumpongeza.
I say.
Kuna jitu kabisa lina akili zake anaenda kuandika congratulations.
I say. Ndio maana nikwambiaje, kuna baadhi ya watu wamempongeza, ila kuna wengine ambao wamesikitishwa baada ya kuona yani mtu ambaye hawamtegemei kama atafanya kitu kama hicho.
Man, I'm cut this off.
Umeona? Kwa hiyo kiukweli ni habari kubwa, ni habari kubwa sana. Ni bora mtu mfahamu tangu mwanzoni, yani tangu labda anasoma huko ni tabia zake hizo. Lakini maisha yote umemtazama, unamuaddress kama ni mwanaume kamili, alafu mwisho wa siku anakuja kusema kwamba ndio hivyo, ni tena kuolewa. Yaani anakuwa mke wa mtu huyo muda sio mrefu.
Mwili wangu kama umefreeze hivi baada ya kuanza kuona haya mambo.
Nakuona. Nakuona. Ila ndio hivyo, Mkorea amempongeza.
Fair.
Amempa hongera kabisa.
By the way guys, mna mtazamo gani kwenye hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.
Jamaa.